Movie inaanza kwa kuonesha hawa wana wawili, uzito kuwa mwingi kiunoni, wakambana mwanamke mmoja wakitaka kwenda kumbaka. Ili wanafike eneo la tukio kutaka kulainisha nyonga, anatokea mwanamke mmoja na shotgun ya maana. Huyu mwanamke anaitwa Otito. Basi akamkomboa mwanamke, akawaambia wavue suruali, kisha akawafunga kamba, akawa anaburuta kuwapeleka kwa wanakijiji. Huku upande wa pili kuna mwanamke anaitwa Natasha, amekuja na kurdoza. Akamwambia huyu mama, alimwambia atoe chochote alichokuwa nacho, lakini aligoma kutoa. Sasa kama kagoma, wanampa dakika 30 tu ya kutoa vitu vyake wavunje nyumba. Mama akawa anaomba samahani wasivunje nyumba yake, ndio urithi pekee alobaki nao. Mida ile ile shaba ikalia, kumbe ndo Otito amefika. Anamshusha dereva kurdoza, halafu anaenda kutishiana misuli na Natasha. Natasha akampiga shaba Otito, shaba ikadunda. Otito na yeye akampiga shaba Natasha, na yeye pia ikadunda. Sasa kwa nini hawaingii shaba? Basi ungana nami kwenye hii movie ya kuitwa No Peace for Wicked upate kuelewa zaidi. Natasha akarudi nyumbani kwake, akienda zake ndani ambapo anaongea na mizimu yake. Akaswali pale ili aongee na mizimu ya kwao. Akawasha mishumaa, akagonga kioo mara tatu. Akamwambia mzimu wa kwao, kuna kitu leo kimetokea, kuna kitu cha ajabu nimekiona. Hakuna mota ambaye aliwahi kunichallenge kama yeye. Nataka kujua yeye ni nani. Yeye ni binadamu mwenye roho ya mababu zake, ana roho nzito inamuongoza, sio rahisi kumuua. Lakini hakuna roho nzito kama yangu, nataka kumuua. Mzimu ukamwambia kama nataka kumuua basi aandae tambiko leo ili apewe nguvu zaidi, na kama itashindikana atapoteza kila kitu. Natasha akakubali, akaaga mizimu akasepa. Huku nje kuna gari nyingine inaingia, dereva akaenda kumuita Natasha. Kumbe kuna mwanamke wamemteka, wanataka kwenda kumtoa sadaka. Akapanda ndinga na bodyguard wake anaitwa Jiwe kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka. Huku njiani kuna Otito na jeshi lake wameziba njia, hakuna anayepita. Jiwe akashuka kwenye gari akataka uondoe uzio. Jamaa akasema haondoi mpaka wasachi gari. Jiwe akawaambia hii gari ni ya Natasha. Basi machizi wakaogopa, wakataka kuondoa uzio. Otito akaja na kusema hakuna ruhusa ya kuondolewa uzio. Natasha kuona mambo mingi akatoka mwenyewe. Basi wakatushiana misuli pale, kila mmoja anajiona mbabe mbele ya mwenziwe. Nakumbuka walichapa sema ndo hivyo, hakuna mshindi alipatikana. Baada ya mikwala mingi Natasha akaondoka. Otito akamwambia wafanyakazi wake, acheni upuzi, kila gari lazima isachiwe, lazima tuwalinde watu, haijalishi ni nani ambaye anataka kupita. Baada ya mikwala mingi akarudi zake kwenye gari. Huku kwa Natasha akarudi mjengoni kwake, akaenda tena kuongea na mizimu yake. Mizimu ikamwambia ana leo tu kuweza kureview sadaka ya kila mwezi. Sasa anawezaje kufanya hivyo na hali ya kuwa njia ambayo ya kwenda huko kashaizuia tayari? Mizimu haielewi kabisa, ishasema atafute njia atafute, mambo mengine atajua mwenyewe. Basi kichwa kikamwasha Natasha kutoka nje. Wakati anapa maelekezo walinzi wake watafute njia kufanya tambiko, kumbe mtu mwenyewe wa tambiko ameshakufa. Basi Natasha akazidi kuchoka, anaona kama leo ndo mwisho wake. Basi akamtuma Jiwe kama aende akatafute mtu mwingine wa tambiko, na kama itashindikana basi ndugu yake ndo atafanyiwa tambiko. Basi Jiwe ikabidi achukue mwili akautupe na atafute mtu mwingine wa kufanyiwa ilo tambiko. Huku upande mwingine Otito kenda zake nyumbani kwao, mama yake akampokea kwa bashasha sana, na leo amemwandalia chakula chake pendwa sana. Mara Otito akaganda, tukaoneshwa kuna binti anaanika nguo huku anaimba na kucheza. Anakuja Jiwe na kumtika ule binti. Otito anashtuka na kuambia walinzi wake waende eneo la tukio, huku Jiwe mbio mbio kumweka binti kwenye gari. Ila anamaliza Otito huyo, basi shaba zikaruka na kumbuka hawaingii shaba hawa, ila uchawi wa Afrika utatuua kwa kweli. Basi wakamkamata Jiwe wakampeleka kituoni. Huku Natasha anapiga simu ya Jiwe haipatikani. Basi ni wasiwasi mkubwa akawa nao pale. Anamuuliza mlinzi wake mwingine na yeye pia hajui. Basi jamaa akaambiwa akamtafute Jiwe amlete, lakini sijui nimtafutie wapi. Akarambwa kibao, nenda akamtafute kokote, mimi nataka nimuone tu hapa. Baharia ikabidi atoke. Huku Otito yupo kituo cha polisi, anaongea na DPO wa kituo. Otito anampiga mikwala DPO wa kituo, kama atamkuta jamaa aliyomleta nje basi atamuua. Kwa nini Otito anajiamini kuja kituoni na kuongea yote hayo? Ishu iko hivi, Otito aliweka makubaliano na huyu DPO kama atakamata wahalifu na kuwaleta kituoni, maana zamani Otito alikuwa anawaua wahalifu. Kuepuka hayo ndo akaweka makubaliano hayo. Basi Otito akamtaka DPO akamkamate Natasha kwa sababu ndo alimtuma Jiwe ateke wanawake. Natasha ni mtu mzito sana, si mwepesi, ila DPO akaenda kwa sababu Otito alimpiga mikwala mzito. Wakao wanamsubiri Natasha nje wamkamate waende naye kituoni, na amekuja na Jiwe eneo la tukio. Huku ndani Natasha akaamua kumpigia IG simu na kumwomba msaada kidogo. Natasha kutoka nje akamwambia DPO kuwa simu yake aongee nayo. Otito akaingilia kati, hakuna kupokea simu hapa, hakuna. Natasha akasema, officer, utamsikiliza huyo binti wa kijijini ama utaongea na Inspector General? Jamaa hataki kupoteza kazi, kabidi apokee. Akaanza kupigwa mikwala na IG kama atapoteza kazi yake. DPO ikabidi ajitetee. Akaongea na Natasha amsamehe, amwambie IG amsamehe, hataki kupoteza kazi yake. Natasha akamwambia kama hataki kupoteza kazi yake amfukuze huyu takataka. DPO ndo kumbadilikia sasa Otito. Hapo ndo utajua thamani ya kazi. Kupoteza kibarua si mchezo kabisa. Inabidi haki ipindishwe ili ulinde kazi yako. Basi bwana, ikabidi uondoke eneo la tukio na Otito, na kesi yote akabebeshwa Jiwe. Ila baadaye Jiwe akatolewa, akawa anapewa lawama na Natasha kama amepoteza kila kitu kwa uzembe wake. Natasha anawaka sana, anakasirikia mpaka wafanyakazi wake. Na kumbuka, mizimu haibadilishi kauli yake. Kama imesema leo lazima iishe, iishe tu. Hawakupi muda mwingine wowote ule wa kujitetea. Huku upande mwingine Otito anakula. Wakati anaendelea kula akanyanyuka kama kuna kitu kibaya akakiona. Basi akamshtua mlinzi wake waondoke. Kumbe kuna wizi umefanyika maeneo ya benki. Otito kufika hakuuliza, akapiga shaba majambazi akawaua. Kisha akarudisha maokoto kwa wenyewe. Na kumbuka aliambiwa asiue. Basi kwa DPO akapewa lawama tele, asichukue sheria mkononi. Otito anaongea kwa kujiamini kabisa, kama alimwambia mwanzo kama hatomkamata Natasha basi atawaua wahalifu wote. DPO anajitetea kama akafanya yote kwa sababu hataki kupoteza kazi yake. Basi vurugu na fujo wakaendelea mle ndani, kila mmoja anajitetea kwa mamlaka yake. Huku kwa Natasha bado hajapata sadaka ya kuitoa. Hapakaliki hapalaliki. Mfanyakazi wake akaja anamwambia chakula tayari. Natasha akamfokia akamwambia atoke, hataki kula kwa sasa. Mwisho akakumbuka kitu, akamwita mfanyakazi wake akamuuliza, umenambia umezaliwa kijiji gani? Binti akasema. Natasha akamwomba samahani kwa kumfokea kama mwema vile. Kisha akamwambia anapata ya matajiri wenzake, ingependa na yeye angekuwepo, atapata mchumba huku akitajiri atamuoa. Binti akakubali, asijua anaenda kutolewa sadaka. Mida baadaye wanakata pori tupori kutafuta sinagogi ilipo ili wafanye tambiko. Binti akauliza, mbona kwenye pati msituni hivi? Mimi naogopa, nataka kurudi. Urudi wapi? Wakamzimisha, wakambeba kwa ajili ya tambiko. Kufika eneo la tukio wakamfunga kamba vizuri ili atambikwe. Wakapiga matambiko yao, kisha akachukua kisu kumchoma. Ila anapeleka hivi, anaona tambiko linakataliwa. Kila kichoma ngoma inakataliwa. Bibi tambiko akasema hafai kutolewa tambiko. Natasha akashangaa, kwa nini? Huyu ana mimba, kwa hiyo mtoweni hapa. Natasha akashangaa, kapataje mimba na ni ya nani? Basi akafosa atolewe tambiko hivyo hivyo. Bibi tambiko kashikilia msimamo wake ule ule, kama hajatoa atapoteza kila kitu. Basi Natasha hakuwa na jinsi, ikabidi amchukue yule mfanyakazi wake, na kwa kuwa ameshaona kila kitu ikabidi amuue tu. Natasha ana roho mbaya huyu mwanamke, juu akamwambia kama atamuua yeye. Natasha akakubali. Tukasikia mlio wa shaba, hatukujua kama kafa ama vipi. Wakati anarudi Natasha akapigwa simu na mama yake mfanyakazi wake, anasema ana hisia mbaya juu ya mwanawe, anataka kujua mwanawe yupo wapi. Natasha akasema yeye hajui, kamruhusu aje kwao, sijui alipokwenda. Kisha akakata simu. Alipofika nyumbani akakutana na shoga yake mmoja hivi anaitwa Angela, anamsubiria nje, ikabidi aingie naye ndani. Kufika ndani, Angela akawa anamwambia shoga yake amechoka maisha ya kuwa maskini, amechoka kumwomba pesa kila siku, na yeye anataka kuwa tajiri kama Natasha. Akamwomba sana pale amsaidie awe tajiri. Natasha akamwangalia na Jiwe, mbona kama kajiingiza mwenyewe kwenye mtego huyu. Angela anaendelea kusema nitafanya chochote kile, chochote ninachokijua naweza kukifanya ili tu niwe tajiri. Natasha akamuuliza unaweza kweli au unatania tu? Angela anasisitiza anaweza. Huku pande mwingine kuna jamaa kambaka mtoto mdogo sana, na si kumbaka tu bali pia kamuua. Unachezea mshedede wewe. Na huyo jamaa anafanya kazi kwa Otito. Otito kufika kapiga shaba juu, watu wakaanza kukimbizana pale. Mwisho wakarudi wakamwelezea Otito kila kitu, na kutokana Otito anatenda haki kwa wote, akamuua ule jamaa.
Kuna mwamba mmoja ambaye ni kaka yake akakasirika sana, licha ya kujitolea kote, leo hii kakake anauliwa kisa katenda kosa. Akaapa kulipiza kisasi kwa Otito. Huku Natasha anaenda katika eneo la tambiko na Angela. Angela anaogopa sana. Natasha akamkumbusha kama kuna jambo alimkosea. Angela akasema, lakini nilikuomba samahani, ndiyo na nimekusamehe, ila leo nakutoa sadaka ili niwe tajiri. Angela akataka kutimka mbio, ila jiwe akamnasa na akamrudisha eneo la kafara. Wakamfunga kamba pale, lakini bibi wa kafara alikuwa hayupo eneo la tukio. Wakamsubiri mpaka usiku ulipofika, lakini hakutokezea. Mwisho Natasha akafanya kafara mwenyewe na kumuua Angela. Aliporudi kwake akamkuta mama wa mfanyakazi wake anamsubiria nje. Mama anadai mwanawe tu, ila Natasha anasema alishamwambia kama binti yake aliondoka leo asubuhi, kwa hiyo hajui binti yake alipo. Baada ya kumuona anamuongezea usiku, licha ya kuwa ni usiku, akamtuma jiwe amtoe mama nje. Natasha akaenda kwenye kioo chake cha mizimu, na huko pia mizimu haikutokea kwenye kioo, akawa haelewi shida ni nini. Basi ilipofika asubuhi akaanza kupoteza mradi mmoja mmoja, kwa kumaanisha kafara haikutendeka. Sasa mizimu ipata shida gani? Mbona kafara litoa na bado haijatendeka? Basi Natasha ikabidi arudi tena mizimuni, akamkuta bibi Tambiko njiani, ndo kumpa mkaso uliomkuta. Wakati yupo njiani kwenye kufanya tambiko alikutana na Otito, akamletea timbili pale. Bibi Tambiko akamtia adabu Otito, aache shobo kushobokea mizimu. Baada ya kuona Otito anashindwa, akakimbilia chungu cha matambiko akakivunja. Bibi Tambiko akapotea. Akaendelea kusema kile chungu alichokivunja Otito ndo uzima wao wa milele. Kama kile chungu hakipo basi watakufa, na njia ya kukirudisha lazima atolewe sadaka alokivunja, kwa kumaanisha sasa mziki urudishwe kwa Otito, atolewe sadaka. Natasha akakubali na kukizingatia ana bifu naye kitambo tu, anamseti kwenye 18 zake aingie. Basi Natasha akaenda kumsaka ili wamuue. Tukaoneshwa amemkamata mtu mwingine, wanataka kumfanyia kafara. Mara Otito akatokea. Basi Natasha akamwambia mambo yote aliyomfanyia, kisha akatoa shaba akampiga Otito. Safari hii ikaingia bwana, kumbe ilikuwa ni njozi tu anaota, lakini inaonesha kifo chake hakiko mbali. Basi mfanyakazi wake akampa fegi avute ili apunguze stress. Ile kuvuta tu akavuta kweli bwana, usingizi ukampitia akalala. Jamaa akahakikisha kama kalala kweli, akampigia Natasha. Kumbe Natasha wamemteka mtoto wa ujamaa na wakamlazimisha afanye kazi, bila hivyo mtoto wake watamuua. Jamaa ikabidi afanye hivyo. Wakaenda wakabadilishana na jamaa, akamwambia aende maeneo fulani vyatamkuta mwanawe. Kufika kule hakumkuta, ila baadaye akamuona mwanawe, akashukuru sana mwanawe yupo salama. Huku yule jamaa aliouliwa kakake akamfuata mamake na Otito, na kwa sababu kisasi cha damu ni damu, basi akataka kumuua mamake na Otito na akampeleka kwa bwana akhera madukani. Huku kwa Otito siku ya sadaka imefika, wakataka kumtoa sadaka Otito, wakafanya maombi pale, ila anataka kumtoa sadaka tu. Otito akasema ana ombi lake, na kumbuka sadaka huwezi kukubaliwa kama mtu ana kinyongo. Kwa hiyo kwanza mtu atimiziwe ombi lake ndipo amtoe sadaka. Muda huo Natasha anasema tu, mbona mnachelewesha, mfyekeni tu tumalize kazi, mambo mengine yaendelee. Natasha akaomba avute sigara na kuimba kati anauliwa. Basi akatoa sigara akaanza kuvuta huku anaimba, si akayayuka. Natasha aliongea huyo, maana kazi kubwa anafanya lakini hakuna malipo yoyote ile. Bibi Kafara akaanza kumuita Otito kiuchawi. Otito akaenda kutokezea kwao. Kufika anamkuta mamake kafariki. Basi ikabidi afanye maziko, na baada ya hapo akamfuata ule jamaa alomsaliti kwa kuzani ndo alomuua mamake. Jamaa akasema yeye siye, na akamsaliti kwa sababu mwanawe alikuwa kwenye hatari. Otito akamsamehe, lakini waende wakamtafuta jamaa alomuua mamake. Wakafika eneo la tukio, wakamzuga, mwisho akamkamata. Otito akamburuta mpaka kwenye shimo, akamfukia huko ndani mzima mzima. Baada ya hapo akarudi tena kwenye tambiko. Bibi Tambiko akazani maombi yake ndiyo amefanya kazi, ila anataka kumtoa sadaka tu. Kisu kikadakwa, Bibi Tambiko akaolewa na yeye. Otito akachoma kila kitu kilikopo pale, kisha akaenda kwa Natasha akamuua jiwe, na mwisho akamuua Natasha pia. Huku kwa yule mfanyakazi wa ndani, kumbe hakufa, alisaidiwa na jiwe. Na kwa sababu jiwe alijua kuna siku atatolewa sadaka na anampenda yule mwanamke, ikabidi ampe mimba ili hata ikifika siku ya kutolewa sadaka ifeli. Na hivyo ndio ilivyokuwa. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa No Peace for Wicked, hakuna amani kwa wachawi. Samahanini sana.
Kwenye majina ya wahusika sikutumia majina yao walio wengi, ni wachache niliotumia majina yao kama vile Jiwe, Otito na Natasha pamoja na Angela, kwa sababu wao ndo movie nzima walibeba. Lakini hao wengine walikuwa hawataji majina yao na wengine majina yao yalikuwa ni magumu na yalitajwa mara chache sana, kwa hiyo ikawa shida kuyahifadhi. Naombeni radhi, lakini nina imani mumeenjoy sana. Mimi ni storyteller wako, unaweza kuniita Mr. Coolman ama Changabau Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe, utakuwa umetupa shavu kubwa sana. Ukishare na kucomment ndio utakuwa umetisha zaidi. Asante sana. Naweza kusema hala. Bye bye.